Hii leo, na tutakuwa tunaangazia nani yule ambaye atatia guu ndani ya awamu ya 16 bora. Na lakini hapo jana kulikuwa na mechi ambazo kiukweli zilichezwa na matokeo yake yalitokaje? Matokeo yenyewe kwenye kiwambo cha runinga yako yatakuwa yanakuja hivi: timu ikiwa ni ya Ufaransa kiukweli ikawa imetoka sare ya kufungana bao 1-1 dhidi ya timu ya Poland. Yakawa ni matokeo ambayo kiukweli hakuna yule aliyetarajia kwamba Ufaransa wangetoka sare ya kufungana bao 1-1 dhidi ya Poland, lakini ndio matokeo ambayo yalitokea. Nao Netherlands kiukweli wakawa wamenyukwa na Austria mabao 3-2, matokeo mengine ambayo kiukweli watu walishangaa sana sana, mbona hawa Netherlands kiukweli wanafanya hivi? Haya yalikuwa ya matokeo ya mechi za mapema, ikiwa ni mechi za saa 1 hiyo jana, lakini saa 4 usiku kulitokaje? Matokeo ya timu ya Denmark dhidi ya Serbia nayo yakawa ni 0-0. Ndi hayo kwenye kiwambo cha runinga yako majira ya saa 4 jana usiku. Denmark wakawa kiukweli wamekubali sare ya kutofungana dhidi ya Serbia. Na England ambao kiukweli watu wamewaongelelea sana. Hawa England wako na kikosi ambacho kiukweli ni cha kupigiwa mfano, lakini kikosi hicho matokeo ambayo wanayatoa kiukweli hayafurahishi tena sana, lakini wanapiga piga hatua. Wengi wanataka washinde kwa mabao mengi ama wapate ushindi wa 1-1 pasi na kutoka sare ya kutofungana. England wakawa wametoka sare ya kutofungana dhidi ya Slovenia, matokeo ambayo kiukweli watu hawakutarajia kwamba yangetoka hivi, lakini kwa hatua hiyo England wakawa wamepiga hatua ya kusonga mbele. Sasa kando na haya matokeo ya hapo jana, hii leo pia kipute hicho.